Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Kajala, Harmonize na jamaa anaitwa Mr Champagne. Ni kitu ambacho cha kawaida kabisa kwa watu kuwa na crush. Unaona? Kila mtu huaga na yule mtu ambaye anamuadmire. Hususan hata hawa watu ambao ni ma celebrities humu mitandaoni wanakuwaga kuna watu wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti hata nje za nchi wanaoadmire, kama vile ambavyo wabongo unakuta mtu anamkubali sana Nicki Minaj au anamkubali sana Beyonce, au unakuta kuna wadada wanawakubali wasanii kama vile wakina Drake huko nje. Ni vitu vya kawaida. So hata Kajala pia kuna jamaa ambaye anamuadmire sana anaitwa Mr Champagne, na huyu sio jina geni nadhani kwa watu ambao wanafuatilia, wanamfahamu au wanamfuatilia Kajala, watakuwa wanafahamu kabisa kwamba kuna jamaa anaitwa Mr Champagne kutoka Burundi, kutoka Rwanda. Huyu jamaa ni Mnyarwanda nadhani. So huyu jamaa yeye anamkubali sana Kajala. Tumeona siku ya Valentine's Day aliposti video akiwa anamzungumzia Kajala. Tuliona pia mwaka jana tulimuona huyu jamaa katika gari yake alibandika picha ya Kajala nyuma. Ameshatoa ngoma kama mbili hivi za Kajala. Alishakuja Tanzania pia akafanya interview Wasafi, akalia sana kuhusiana na Kajala kwamba anampenda na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day ni kwamba Kajala alimpa time ya kuspend naye, walispend pamoja, walizunguka zunguka hapa na pale nini, wakapiga picha, wakaenda gym. Na Kajala pia huyu jamaa alifanyaga party huko nyumbani kwao, na ilikuwa ni party nzuri sana. Nadhani ilikuwa ni siku ya wanawake duniani ile ya mwaka uliopita, ambapo huyu Mr Champagne alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanahusika na hiyo party huko Kigali. So Kajala alikwenda pale kama host wa ile party, yani walimwalika Kajala kama special appearance, akawa host wa ile party kule Kigali. So ni issue ambayo ni kitu ambacho kinafahamika sana. Kwa hiyo huyu jamaa yeye kiukweli inaonekana kabisa kwamba anamuhusudu Kajala, yani anamkubali to the maximum. Na hata katika hili swala ambalo limetokea kati ya Kajala na Harmonize, huyu jamaa ametia neno. Unaona eh? Yani huyu jamaa ni shabiki kindakindaki wa Kajala. Kwa hiyo katika hii issue ambayo inaendelea kati ya Kajala na Harmonize, huyu jamaa ametia neno na amezungumza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Tumeona kwamba Harmonize amepiga fatality. Kwa watu wa fatality nadhani watu wa magemu wanaelewa kwamba fatality ni nini. Kwa wale Wanyamwezi ambao walikuwa wanachezaga Mortal Kombat way back, so wanaelewa kwamba kwa kitu ambacho amekisema Harmonize. Harmonize amemexpose Kajala kwamba alikuwa anampa 10% ya mapato yake, kama vile akipata endorsement deal, akipata show. Kwa hiyo show zote ambazo Harmonize alikuwa anazifanya kwa kipindi ambacho yuko na Kajala alikuwa anampa 10%. Lakini pia vile vile alimnunulia gari ile Range, na ile Range ni kwamba Kajala alivyopewa kuamini mpaka akawa anawapigia simu TRA kuwauliza kwamba hii kadi niliyopewa ina jina langu ni kweli real au ni fake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile alifungua duka kwa ajili ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Harmonize alimfungulia duka, lakini walipoachana akamwachia hivyo vitu vyote. Lakini pia akaexpose kitu kingine ambacho mwenyewe Harmonize amedai kwamba alimsaidia mpaka baba mzazi wa Kajala asifungwe na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu vingi sana ambavyo Harmonize ameviexpose kuhusiana na Kajala. Unaona bwana, ameongea vitu vingi mno katika video zilizopita. Nadhani kama umefuatilia obviously utakuwa umeelewa kabisa kwamba nimeshazungumzia hizo issue zote ambazo Harmonize amezizungumza, na sababu ya yote hayo kuyazungumza ni baada tu ya release ya ile ngoma yake ambayo Harmonize ameitoa inaitwa DRX. Baada ya kuirelease ni kwamba Kajala na Paula wakareact kwa kurekodi video akiwa wanacheka kama vile wanamcheka Harmonize. Hapo ndipo Harmonize alipovurugwa na akageuka Putin na kudondosha hayo makombola. So baada ya hapo ni kwamba watu wengi sana wameanza kureact tofauti huko mitandaoni, wamekuwa wakiwasema na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wako upande wa Harmonize, kuna baadhi ya watu wako upande wa Kajala. Unaona, kulingana na the way kila mtu ambavyo ameielewa hii situation ambayo inaendelea. Na issue ambayo imemfanya Harmonize expose haya yote ni kwamba katika reality TV show kule nilivyokuambia, walikuwa wanazungumzia zaidi maovu yake, lakini mazuri ambayo amewafanyia walikuwa hawayazungumzi, kitu ambacho kimemsukuma Harmonize kuingia studio na kurekodi hiyo ngoma na kuexpose vitu vyote hivyo ambavyo vimehappen. So chanzo cha haya yote ni Kajala na Paula kumzungumzia vibaya katika reality TV show yao, na Harmonize alinyamaza kimya, lakini at the end of the day akaona kama vile sasa uongo ambao ameuzungumza utageuka utakuwa ukweli, ndio maana mwenyewe akasema hivyo, alafu ndo akatoa hii ngoma ya DX na haya yote yakatokea. Sasa issue ya huyu Mr Champagne sasa anaingia kwenye picha kutokana na kwamba amezungumza ya kwake pia kumtetea Kajala. Nataka hapa tumsikilize huyu Mr Champagne alivyosema kuhusiana na hii issue, kwa sababu yeye hajapenda kabisa issue ya Kajala kusemwa, kwa na ukizingatia kwamba jamaa yeye anamkubali sana Kajala, kwa hiyo amezungumza ya kwake. Nataka hapa tumsikilize kidogo alichosema Mr Champagne.
Harmonize, nyimbo yako nilifuata mwanzo mwisho, sawa? Unaongelea KAJALA na kipofu anasikia. Kwa hiyo kama unaongelea KAJALA, sasa inabidi ujue kwamba mwena KAJALA bilishakaisha. KAJALA iko na mahusiano yake zengine na kisi kuna mahusiano yake zengine, sawa, yatakiwa aheshimiwe. Mkitafuta makiki, mtafute makiki fasi ingine, hapana KAJALA. Hamtakuwa tukana KAJALA juu mtafute kiki, hamtakuwa tukana KAJALA juu mtafute trending. Si Harmonize,
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa amekizungumza, na hii video pia imesambaa. Kuna page tofauti tofauti hapa Tanzania zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kuna jamaa anasema huyu naye katoka wapi hivi, mnamuelewa hata kinacho hivi, anaelewa kinachoendelea au anaropoka? Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo wabongo walivyo react kuhusiana na hii video ya huyu jamaa Mr Champagne alivyozungumza. Lakini pia kuna page nyingine napo hapa wamekuja pia kuzungumza the same thing. Wanasema kwamba huyu ni nani? Kuna watu hawamjui huyu jamaa kabisa, wanauliza kwamba huyu ni nani mpaka mishipa ya shingo inamcheza, wameuliza hivyo.
Harmonize, nyimbo yako nilifuata mwanzo mwisho, sawa? Unaongelea KAJALA na kipofu anasikia. Unajua kama unaongelea KAJALA, sasa inabidi ujue kwamba mwena KAJALA bilishakaisha. KAJALA iko na mahusiano yake zengine na kisi kuna mahusiano yake zengine, sawa, yatakiwa aheshimiwe. Mkitafuta makiki, mtafute makiki fasi ingine, hapana KAJALA. Hamtakuwa tukana KAJALA juu mtafute kiki, hamtakuwa tukana KAJALA juu mtafute trending. Si wengine, mie Champagne na sirika, sifurahii hiyo tabia, sipendi kabisa, sitaki kabisa, sitaki, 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 sitaki. Nyimbo yote fyata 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 fyata. Mwanamke si ni wengi, mwanaume hautakiwi kama ulifanyia mwanamke kitu mpaka uweze tangazo lakini akiongelea ni makosa, ni makosa. Na mwatakia kama kubateza uchafu hapo huko fyoto. Mheshimiwa KAJALA, mshona KAJALA tukana mtu.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza huyu Mr Champagne. Na kuna comment hapa za wabongo zime happen. Kuna mtu hapa amesema kwamba sema Hamo bila KAJALA vitu vyake havitrend. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mr P Maudako amesema kwamba bwana, kwani kati ya Harmonize na KAJALA nani alianza kumchokonoa mwenzie au mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu? Umeona? So kama nilivyosema, sababu ya haya yote ni kwamba Harmonize hajapenda issue ambayo imezungumzwa katika reality TV show, kwa sababu alikuwa amenyamaza muda wote huu, lakini baada ya ile reality TV show alikuwa yuko Marekani, yuko busy na nini, lakini alivyorudi akatulia, and then ulipofika muda wa yeye kuachia ngoma ndo ameachia na hiyo ngoma ya kujibu ile reality TV show. So chanzo ilikuwa ni reality TV show. So labda, lakini huyu ni mkereketwa wa KAJALA, so ameamua azungumze kwa upande wake kama hivyo. Kuna mtu amesema wana mizimu ya Kongo imeamka jamani. Baada ya kuona huyu jamaa anazungumza anasema kwamba mizimu ya Kongo imeamka. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba Wakongo wanawafuatilia sana Watanzania kuliko sisi Watanzania wenyewe. Wanawakubali na wanawakubali sana wasanii wa Tanzania ambao hata mimi siwafahamu, nyimbo nyingine hata sijawahi kuzisikia. Wanasema kwamba ila ni kweli jamaa alichosema. Kwa sababu anasema bwana KAJALA anaupiga mwingi. Na kuna mtu hapa ameuliza kwamba huyu KAJALA anawapaga nini hawa wenzie jamani, ameuliza hivyo. So hizo ni comment. Na pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.